Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Nafikiri mechi inaisha, niliwaambia kama tulifunga lakini hatukucheza mpira. Leo makosa yalikuwa madogo. Na kweli mwalimu wao anasema kweli walijipanga nyuma vizuri, discipline yao ya nyuma ilikuwa nzuri kabisa. Ndio maana tunaona kupata nafasi ya kushinda ilikuwa shida. Lakini Simba kama Simba lazima tu tungurume. Tuko kwetu, tuko nyumbani, kiwanja chetu tushazoea. Ni lazima kwa sababu moja tu. Sio kwa sababu sisi tuko wazuri sana, ni kwa sababu ndio tubaki fasi moja, ni ligi tu. Hapo tulisema tutatoa maisha yetu mpaka tuhakikishe. Lazima ni kwa msaada wa Mungu, lakini Mungu anapenda mtu mwenye kujisaidia. Lazima tujisaidie, tujitoe mpaka dakika ya mwisho. Ni hiyo tu. Kitu kimoja tu, rahisi sana. Kimoja tu. Mpira wa kileo unafanya mambo mawili. Kwanza unachukua timu yako unaisogeza mbele iende idefend mbali na goli yako. Unamwambia timu nyingine lazima unifuate kule kwako. Kwanza unatoka unaepusha kwanza danger karibu ya goli yako. Pili, wakati akifanya mistake moja karibu ya goli yake, uko karibu ya goli yake unaweza kumfunga goli. Ni hizo mbili tu. Ukikwambia timu ukiambia twende tu defend mbele ya goli yako, ya mbele mbali ya goli ya kwako, maana yake unasogea mbele kwa opponent. Sawa? Maana yake akifanya mistake pale karibu ya goli, wewe una score. Sawa? Ya kwanza hiyo. Alafu kitu kingine tulichange na mfumo. Nafikiri mbele tulikuwa tunatumia striker mmoja. Hivi tunaweza tukafika mbele hata watu sita, watu tano. Uzuri wa hiyo sio mmoja anafunga. Hata midfielder anatoka nyuma anafunga. Nafikiri mlishaona Demla anafunga, mlishaona Yasini leo amefunga. Wengi wanafunga ukichwa wanatoka nyuma, lakini sio striker. Kwa sababu gani? Tunachezea mbali ya goli letu, alafu wale wakifanya makosa tunachukua makosa yao, tunafunga goli. Basi ndio nini.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.